Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Hizi ni update kutokea nyumbani kwao na aliyekuwa mchekeshaji Sobagani Zabron maarufu kama Erick Kisauti aliyefariki alfajiri ya kuamkia Agasti 17 na mwili wake kutarajiwa kuzikwa hapa Mwanza. Sasa wakati ndugu, majirani pamoja na watu wengine wakisubiri mwili nyumbani kwao kwa ajili ya maziko, tumepata fursa ya kuzungumza ama nafasi ya kuzungumza na baba mzazi wa marehemu Eric. Kuna anayozungumza ambayo hatuyafahamu, na moja katika hilo ni kwamba amekiri kwamba Eric aliwahi kuwa na mke, lakini pia ameacha mtoto mmoja.
Huyu mgonjwa nafikiri mwezi wa 8 huu kwenye tarehe za mwanzoni aliugua, kupata taarifa kwamba anaumwa akiwa na wenzie huko kwa Dar es Salaam. Lakini baada ya muda si mrefu ikaonekana kwamba kule alikokuwa yeye hakupata huduma, ikapaswa mwipo wake amfate ampeleke nyumbani kwake tayari kwa kumuuguza. Baada ya muda si mrefu ikaonekana kwamba apimwe, ikaonekana kwamba na kifua kikuu TB. Hiyo Jumatatu ya wiki hii akaenda kupimwa baada ya kuonekana na vimba vimba mwili Ocean Road, ili wapate ufumbuzi kama ana ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo majibu ya kupata ufumbuzi ilikuwa ni ya Jumatatu ya wiki hii ijayo ya kesho kutwa, ndio apate nini? Afate majibu ya ule uchunguzi wa hali hiyo ya. Kwa hiyo juzi ambayo ni tarehe ngapi ndio akaaga dunia. Nikapigiwa simu nikiwa nyumbani kwangu Musoma, ndio nikawasili hapa kuwasiliana nao hao wauguzi wa marehemu kuja Mwanza. Eric alikuwa ni kijana wangu wa mke wa pili ambaye ni mtoto aliyejitosa kwangu mimi kwa mapenzi mazuri, tulipendana naye na kwa ushirikiano mzuri. Alikuwa kwa mtoto wa dada yake baada ya kuugua alikokuwa anafanya shughuli zake, ndio akafatwa aende ili aweze kuwa anapata huduma, ndipo mauti ilipomkutia huko kwa mtoto wa dada yake. Hapa Mwanza nafikiri wasanii wenzie jana wamekuja kwa wingi sana kutaka kujua kwamba hali halisi ya kwao na marehemu, lakini wakawa wameshajiandaa kwamba kwa kusubiri wale wasanii wenzie waje wakabidhi mwili wa marehemu nao wafanye shughuli zao ili kuweza kushiriki mwili wa marehemu. Baada ya marehemu kufika ndio mazishi yatafanyika, kwa sababu wananzengo wanapigiwa simu saa 11 asubuhi ili kujiandaa kabla watu hawajaondoka kwenda kwenye shughuli zao. Sasa hivi hawatawezekana kwa sababu kila mmoja ameshaondoka kwenda kwenye shughuli zake. Mazishi yanaweza yakafanyika kesho kwa sababu watataarifiwa asubuhi saa 11, kwenye saa 12 vijana wanakwenda kuandaa makaburini ili kuweza kuzika. Mwaka huu mwezi wa 5 tulikuwa naye hapa, lakini baadaye mimi niliporudi kijijini naye ndiye akaondoka kaenda Dar es Salaam. Tukawa tunawasiliana kwa mapenzi mazuri tu kwamba anarudi kufanya shughuli zake za kawaida. Kumbukumbu nilizonazo kwa mara ya mwisho, tuliagana naye hapa akidai kwamba anakwenda kuanza shughuli zake za kawaida baada ya kuwa mwaka juzi mama yake alipofariki akawa amelegalega, hakuweza kuwa na msimamo wa kawaida. Lakini baadaye mwaka jana tena akafariki mdogo wake aliyefiwa Mbeya. Ndio sasa akawa sasa kama amechanganyikiwa kwamba akaona hali imekuwa ngumu, akaweza kukaa hapa kwa muda mrefu. Ndio baadaye baada ya kutuliza mawazo ndio akaamua kwamba sasa narudi tena Dar es Salaam kufanya shughuli zangu za kawaida za uigizaji.